Kwa nini hamtupendi? Kwa nini mnatuchukia baada ya kusema tu tumempokea Yesu na tumeokoka? Kwa nini mnatuchukia? Hamtaki kukaa chini muongee na sisi, mjue tumekutana na nini? Ni nini hasa kimebadilisha maisha yetu? Kwa nini hamtuulizi jamani? Kwa nini hamketi chini mkaongea na sisi, mkataka kujua ni kwa nini tunasema tumeokoka, mkataka kujua kwa nini tumekaa kwa Yesu? Wapendwa, ni kweli hatukutani baa, kweli si kweli? Hatukutani gesti tangu tumesema tumeokoka, na hata tukikutana huko basi mtakuja juu sana nyie, kana kwamba nyie ndio mliotuokoa. Utaanza, oh, mbona nimekuona gesti, hukupaswa kuwa hapo, nimekuona baa, hukupaswa kuwa hapa. Jamani, watu wa dunia nyie ni waajabu sana. Tukitenda dhambi mnanung'unika, wabaya hawa, mwizi huyu, malaya. Napotangaza nimeokoka, vita ni vya nini? Mapigano ni ya nini? Dharau ni za nini? Mbona tena kejeli? Mbona wao wanajifanya? Lakini unajua kana kwamba unajua kwamba ukweli hatukutani baa tena, hatukutani gesti tena, na wewe ndo umekuwa mlinzi wangu. Nikifanya dhambi unainua kinywa chako. Hii ni kuonyesha kweli mimi nimeokoka. Kwa nini usinikubali? Kwa nini usikubali kwamba tumebadilishwa, tumekutana na nguvu zaidi ya nguvu zote na zimebadilisha maisha yetu? Wewe ukipatwa na stress unakwenda kunywa pombe. Mimi sinywi pombe. Stress yangu naimaliza na Yesu wangu. Wewe ukipata stress unaenda kuzini. Mimi hatujakutana nafanya hivyo. Stress yangu naimaliza na Yesu wangu. Nini maana yake? Kwa nini usikae na mimi uniulize nimekutana na nini? Mbona siji tena baa kama wewe? Mbona nimeacha umalaya? Ili ujifunze, yamkini utajua ukweli. Kuna wakati mnatuita machizi wehu, mnasema tunalia ovyo. Kwa nini usitake kujua siri kwa nini tunalia? Unadhani tumepigwa? Yaani unadhani tumeacha mambo yote kwa sababu tulikuwa wajinga? Hapana ndugu yangu, iko nguvu. Nataka nikwambie iko nguvu ndani ya jina la Yesu. Uko utamu ambao siwezi kukueleza. Huwa tunaguswa na nguvu ambayo natamani ingekugusa na wewe. Natamani ungejua hiyo siri. Kuna kitu kinaitwa presence ya Mungu. Yaani huo uwepo wa Mungu ni zaidi ya kitu chochote ambacho wewe unahitaji au umekiona duniani. Hicho ndicho huwa tunakutana nacho, kinatupa kichaa, kinatupa kutosheka, kinang'oa kiu zetu. Uwepo wa Mungu jamani, ukikugusa huwezi kuondoka kwa Yesu. Huo ndio utamu, ni zaidi ya sega la asali. Kwa nini usijue hiyo siri? Sio hisia huku, sio hisia huku, kuna nguvu halisi tunakutana nayo. Ndio maana wengine tumetoa eleni, tumetoa mapambo, hatutumii chochote na tuko huru na tuna amani. Kwa nini usipende kujua kabla hujatuhukumu, kabla hujatuchukia? Kwa nini usikae na sisi chini? Labda itakusaidia. Sisi tumesaidika. Ndio maana tukipata stress hatuendi kunywa pombe. Wenzio tunapiga magoti tunamuomba Mungu. Kwa nini hutaki kujua hiyo siri? Kwa nini hutaki kujua kwamba Yesu ukimpokea anatoka mbinguni anakaa ndani yako? Unaanza kuhisi ile raha. Hiyo raha ni zaidi ya raha yoyote ambayo unapata. Ni zaidi ya tendo la ndoa, raha ya kuwa na Yesu ndani yako. Hiyo ndio imetupa uchizi, ndio imetupagaisha. Kuna watu wameacha, walikuwa wanafanya kazi wameacha. Kuna watu kama akina mtumishi wa Mungu Mwakasege wameacha kazi zao. Walikuwa wafanya kazi wa serikali wakaja kwa Yesu. Nadhani ni hisia, ni halisi. Kuna nguvu halisi, kuna mguso halisi, kuna power zaidi ya power, kuna kutengenezwa, kuna kampani isiyo ya dunia hii, kuna nguvu zaidi ya nguvu yoyote unajua. Njoo uingie na wewe upate hicho kitu ambacho kimetubadilisha. Acha kuendelea kuwa mlinzi wetu wa kunichunga, nikikosea tu unapiga kelele. Lakini nikisema okoka na wewe usikie utamu wa wokovu, hutaki. Njoo uonje. Na nikwambie kwa habari njema, tunafinyangwa kila siku. Kila siku tunatengenezwa sisi. Unaponiona kila siku nazidi kuchomolewa, fyuzi zote za giza zinatolewa. Nachomekwa fyuzi za wema. Kwa Mungu akubariki sana.
Natamani uje nikueleze. Karibu. Tieni moyo jamani, tutieni moyo. Maamuzi tuliyoyachukua sio mepesi. Kuwa mwana wa Mungu si mchezo. Kujiepusha na pombe ambayo imekushinda wewe si mchezo. Kama uamini ninachokwambia, jaribu kuacha pombe kwa nguvu zako uone kama utaweza. Tumesaidiwa, amini kwamba tumesaidiwa. Si mchezo kuacha ngono. Jaribu wewe uone kama unaweza kuacha totos, unaweza kuacha pisi hizo kali, unaweza kuacha au mahensamu. Jaribu tuone kwa nguvu zako kama unaweza, lakini sisi tumeacha kwa sababu tumekutana na Yesu Kristo mwenye nguvu zaidi ya nguvu zote. Kwa nini hamkai na sisi mkatuuliza? Kwa nini hamtuulizi kwamba iko moment tunalia? Mnadhani tunakuwa tumechapwa au tuna hasira? Tunalia kwa sababu ya mahaba ya Yesu. Tumeguswa na ile nguvu ya utoshelevu. Tunajisikia kulia machozi ya furaha wakati mwingine. Tunalia machozi ya kuona tumebahatika. Na hayo machozi huja tu yenyewe katikati ya ibada na hakuna mtu anatafuta kulia. Kaa na sisi ujue mengi. Tukueleze tulivyoponywa na Yesu, tulivyokutana na watu wenye ukimwi. Enzi hizo hatujamjua Yesu, lakini Yesu kwa sababu alitukusudia tulivuka. Kaeni na sisi tuwaambie tulivyoponywa ukimwi. Kaeni tuwaambie tulivyoponywa figo, tumeponywa madonda ya tumbo. Kaeni na sisi tuwaambie tulivyoponywa na tabia zote mbaya, tulivyoponywa na kansa. Yesu huyu sifikirii kumwacha, sifikirii kumkana, nafikiria kuendelea naye. Yeye ni faida, faida, faida. Yesu asiyechuja, Yesu asiyeisha hamu, Yesu asiyepitwa na wakati, Yesu asiyeshuka viwango, Yesu asiye na mwisho, Yesu anayetamanika na kila mtu, Yesu anayenukia uzuri, Yesu asiyepitwa na fasheni. Na muachaje Yesu? Kaa nasi tukueleze. Namaanisha hivi, mpokee Yesu ujue kilichojificha ndani yake. Kama hujampokea huwezi kujua siri iliyoko ndani. Na kukumbusha, hatuonani baa tena wala gesti. Jiulize, kwa nawezaje kusurvive? Jiulize yale tuliyotenda wote, mimi na wewe, marebo marebo. Leo mimi stendi marebo, umebaki peke yako. Njoo kwa Yesu, jiulize, kwa nini mimi nimeweza kuacha yote haya? Nimeweza kuacha pombe zile tulizokunywa wote marebo, bia zile Keivanti, si safari nimeacha. Mimi leo juice, soda ndio kinywaji changu pendwa. Mimi leo nina amani, zikipita pisikali, mahensamu wenye pesa, sina habari, na hensamu mmoja. Nina amani, nina ushindi. Lakini mimi nina afya, sio kila hospitali inanijua. Mimi ni mzima kwa sababu Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Nikuombee rafiki yangu, wokovu kufikie. Baba Mungu, kwa ujumbe huu mfupi niliongea na ndugu yangu, si kwa hasira bali kwa upendo, naomba mguse aokolewe. Naomba uguse moyo wake, fungua moyo wake ambao umekuwa mgumu kama jiwe. Ondoa makufuli hayo, e Bwana Yesu, na ubishe hodi kwenye mlango wa moyo wake, akafungua na uingie ndani, aweze kuipata raha ambayo sisi tumeipata, raha ambayo inafanya watu wa dunia wanatuona kama sisi ni machizi, lakini sisi ndio chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu, kabla hujarudi, mwokoe huyu ndugu yangu. Natuma msaada wa wokovu, roho yake ikumbukwe katika jina la Yesu